Exclusive nyingine kwenye Seal Classic TV, of course unafahamu utaratibu wetu ni kupiga story na washikaji ambao wanafanya poa Bongo, lakini hata nje ya Bongo pia, si ndio? Sawa, kabla sijaenda mbali nikufahamishe kuhusiana na Farisoft Digital Company. Washikaji wapo Kimanga, ni wanahusika na vichupa vyote, wanafanya video coverages, wanapiga picha, lakini kama hiyo haitoshi, wanakuja kwako pia wanafanya Photoshop, si ndio bwana? Na washikaji wanapatikana Kimanga, unaweza ukawacheki kwenye hiyo bana hapo unaiona kwenye TV yako. Mimi naitwa Kasbi Chale, hii ni Seal Classic TV, Instagram, Facebook at Seal Classic TV. Leo niko na mchizi wa UK, jamaa anajulikana kama K2GA. Brother,
Brother, safi kama kawa mzee,
inakuwaje? Kama kawa unanikata mzee wangu au vipi bwana?
kati kawaida tu.
Sawa. Mara mwisho mimi nilivyokutana na wewe ulikuwa na staili hii ya nywele mzee wangu, ilikuwa ni Maisha Club pale. Kwa nini hujataka kubadilisha staili kabisa?
Hapana, ilikuwa sio steri,
Ilikuwa staili gani ile?
sio steri.
Ulikuwa umekaje, tukumbushe.
Nakumbuka nilikuwa sijazisuka ila nimezishika tu kwa mbele, zikawa zimenili kwa mbele hapa. Sasa hivi zimesukwa zimeenda pembeni.
Nice one mzee. Kuna brand hapa ya t-shirts zimeandikwa mchizi wa UK. Tutaziona Tanzania?
Hapa hapa, oni hapa wapi Kenya?
Tanzania nzima.
Tanzania nzima zitaonekana, zitakuwa zinauzwa pia, kwa zitakuwa kwenye biashara muda si mrefu tu kuanzia sasa hivi.
Ni products za Kings Music au ni products za K2GA kama K2GA?
K2GA Mchizo UK, ina maana ni K2GA, sio Kings Music.
Nice one. Mwanangu, kwa sasa hivi kama mtu akifuatilia peji yako ya Instagram atakuwa anaona kama una shout out sana Ukonga, na nimepata taarifa kwamba mwisho wa mwaka huu kuna chochote ambacho unaenda kukifanya Ukonga, ndio maana unakuwa kama unawatizi watu, unawapa sana shout out watu wa Ukonga mzee wangu, kwamba kuna tamasha ambalo unaenda kulifanya pale Ukonga.
Wewe umesikia wapi
Ni stories ambazo zipo.
hizo story tu? Mimi sijaongea hicho kitu, lakini mimi ni mkazi wa Ukonga, ndio maana naiwakilisha Ukonga, naisupport Ukonga na sehemu ambayo nilipotokea, na pia ndio sehemu nilodhaliwa huko. Yeah.
Hakuna kitu chochote ambacho kinahusiana kama na tamasha la kwenda ku give back, kwa sababu ndo sehemu ambayo
Sikia wapi? Eh? Na ndo kwanza nakusikia saizi. Kama umesikia huko sijui, ila mimi ndo mchizi wa UK. Kama labda kuna watu wengine wanaweza kufanya, sababu kuna Ukonga kuna watu wengi pia, kuna wasanii wengi pia tofauti na mimi. Yes.
ni kwamba K2GA hawezi kutoka kabisa, kwa mujibu wa zile posti zako tatu zilizoambatana na neno Lisambela, ni kwamba K2GA hawezi kutoka kabisa Kings Music, si ndio?
Siwezi kutoka kabisa Kings Music, na hata ikitokea hivyo basi ujue itakuwa, sijui itakuwaje, lakini kwa sasa Kings Music ndo nyumbani. Kings Music ndo nyumbani kabisa, kwa siwezi kutoka. Basi kama ningekuwa nimetoka basi itakuwa ni kama vile mtoto aliozaliwa, alokuwa ashakuwa na familia, sasa anaweza kutoka kwenda nyumbani kwake sehemu nyingine ambao alojenga nyumba, au akaamua kwenda kupanga sehemu nyingine, lakini lazima awe anarudi kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Yes.
Sawa. Kwa mtu ambaye amekuwa akiifuatilia Kings Music, sio kumfuatilia K2GA nyuma kidogo. Umekuwa Kings Music, umekuwa na Ali Kiba kabla ya Kings Music, umenifahamu bwana. Kuna vitu ambavyo umeshare na Ali Kiba kuliko wale ambao walikuja tu kwenye Kings Music. Sijui unanifahamu ninaposema hivyo. Ali Kiba ni mtu gani ambaye kwenye kuselect wasanii haswa, kwenye kuselect wasanii ambao wa kukaa naye, pengine unaweza ukashare na sisi?
Anapenda cha kwanza kikubwa, kwanza anapenda heshima. Anapenda heshima na anapenda kikubwa, anapenda chingine ni sanaa yako, ujuzi wako. Hicho ndio kitu ambacho cha muhimu sana anachokitizama. Lakini uwezo ukiwa na sanaa kubwa au uwezo mkubwa, lakini kama ukiwa huna heshima, ina maana kuwa hauwezi kufika, hauwezi kufikisha malengo. Sababu nia ya msanii lazima uwe na heshima, ili sababu kuna watu ambao wanakusupport wewe, uwaheshimu. Umeona hivyo.
Sawa. Hapo kwenye heshima, ndugu yangu, kuna story ambazo zinasema kati ya wale wasanii ambao walikuwepo Kings Music na sasa hawapo tena Kings Music, mmoja wapo alikuwa hana heshima, ndo kitu ambacho kilimpelekea mpaka Ali Kiba akaona kuachana na wale jamaa.
Sina comment kwenye neno hilo.
Lakini pia kuna voice note ambazo zinatembea na director wangu alinisikilizisha pia, nikasema nikikutana hata na mmoja ambaye yupo Kings Music sasa hivi nitamuuliza kuhusiana na hilo. Zile voice note zilikuwa ni za Tommy Flavour na Chidi.
Cheed alikuwa akimlalamikia Tommy Flavour akisema ni mpotoshaji, yani Cheed I mean, Killy kampotosha Cheed kwamba ndo mtu aliyomsababisha atoke Kings Music, na sasa hivi Cheed anajutia kwa yale maamuzi ambayo alikuwa amefanya.
Nilikuwa natamani nisikie hizo voice madi ningechangia mada, lakini sijazisikia kwa siwezi kuchangia mada.
Nice one, nice one. Mzee Kiba juzi kati kaenda kufanya tamasha kubwa East Africa, nisiseme tu Tanzania, kaenda kufanya Kigoma. Haujatokea ndugu yangu, ukiwa ni moja kati ya wasanii ambao wako chini ya Ali Kiba, kulikoni?
Kweli nilikuwa nimetangazwa pia kwenye matangazo ya kwenda Kigoma, ningekuwepo pia huko Kigoma, lakini kiukweli nilikuwa nimekumbwa na maradhi, niseme nilikuwa naumwa, kwa hiyo nikashindikana kwenda huko. Lakini nijilaumu kwa watu walivyoondoka. Baada ya siku ya show yenyewe nikajihisi niko poa kabisa. Kwa hiyo ikawa imeshindikana tu kwenda kufika huko. Yes.
Lakini ngoma umeachia, mambo mengine yanaendelea.
So kama sasa nipo Kings Music na ngoma nimeachia na ngoma kama hiyo unavyoona inaenda, namshukuru Mungu na washukuru sana mashabiki zangu. Yes.
Nakubali. Anyways, nikurudishe nyuma kidogo, tuachane na mziki. Nasikia Tommy Flavour mzee yuko busy sana na shemeji kuliko mziki. Stories ambazo zipo.
Ni story hizo ambazo zipo. Kwa mimi hata mimi naziona story ambazo zipo, niziache kama kwa sababu zizipo.
Ukimpigia simu apokee yeye, siku hizi anapokea shemeji.
Ulimpigia wewe?
Mamisha tulipiga yeye ni director. Last week. Akapokea shemeji.
Ah, sijajua lakini
Lakini anapatikana kweli?
anapatikana. Wewe ulivyopiga si alipatikana au hajapatikana? Au si
Sikumpata.
Acha za.
Anyways, turudi kwenye mziki wako ndugu yangu. Kings Music mnafanya mziki mzuri sana, mnafanya ile bongo flavor, lakini amfanyi back to back. Pengine ndio utaratibu ambao Ali Kiba amewazoesha, kwa sababu na yeye ni mtu wa kuachia moja na relax, anaachia moja na relax. Ni nini ambacho kipo Kings Music? Kwa nini amfanye back to back, watu wapate radha tu mzee?
Back to back tumefanya, labda kumbukumbu unaweza kabla imekupoteza. Alianza Tommy, akaja akafanya ngoma zake zimesikika pia, akaja Ali mwenyewe akatoa back to back kama hivyo mnavyotaka. Baadaye akaja tena Tommy, nakumbuka wakati corona imekaa imetawala sana, kaendaenda ndo nimekuja mimi sasa. Na mimi pia nimetoa back to back pia kama unavyoona hizo double release.
Safi. Back to back hizi ambazo mnazifanya nyinyi, kuna malalamiko kidogo mtaani. Pengine mimi nakaa sana mtaani, nikasema nikikutana nao pia nitalifikisha. Watu wanalalamika, wanasema mnatoa sana ngoma za zamani, yani ngoma ambazo zilikuwepo. Sijui unanifahamu?
Bado sijakufahamu.
Yaani ni ngoma ambazo zilikuwepo zamani, nyie ndo mnaziachia sasa hivi. Pengine kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi, watu wanataka kuvisikia kwenye ngoma zenu, lakini mnatuletea vitu vya zamani sana.
Yaani ngoma za zamani kwa history ya nyimbo ya zamani au sijakufahamu hapo?
Historia ya nyimbo.
Kwa hizo nyimbo zilitoka sasa hivi kwa nyimbo za zamani.
Ndio story ambazo ziko so yangu bwana K2
Hizo story siwezi kusema kwa labda nisikatae sababu ni mawazo ya mtu. Kwa siwezi kuzikataa lakini haiko hivyo. Kwa hiyo sijajua nyimbo gani ambayo unasema ya zamani. Sana sana bado kwenye nyimbo zangu mimi nilizitoa hizo mbili, nyimbo ya Lisa ilikuwa ni ya zamani ambayo iliyovujaga. Lakini kwa siwezi kusema ya zamani kwa kipindi hicho. Kwa sasa hivi mimi naiona kwangu ni mpya, sababu ndo nyimbo ambayo ilionifanya kuwa mimi nifike hapa. Kwa ndo maana nimeamua nikaelezea sana kwenye Instagram hii nyimbo jinsi gani ninavyoiheshimu. Hadi mimi ukiniambia nyimbo ya Lisa ya zamani kwanza naweza tukapigana. Sababu ni nyimbo ambayo naiheshimu, ambayo naweza kila nikikaa nasema hii ndio nyimbo yangu pendwa kwenye moyo wangu. Sababu ndio ilinifanya mpaka nifike hapa leo. Yes.
Elisa mpaka leo hujakutana naye, hujamwambia chochote mzee wangu.
Kumwambia nimemwambia, lakini sijamwambia kuhusu kama nikiwa serious kwa kipindi kile. Nimemwambia sasa hivi kama wewe ujue kuna ile utani. Ujue unasumbua sana wewe. Sio ni nini hivyo. Yes.
Na tuzungumzie maisha ya Kings Music kidogo. Watu wanasema kwamba Kings Music ukifika ukipata mkataba au haupati nyumba, unaendelea kukaa kwa Ali Kiba, utaishi kwake kwa Ali Kiba, tofauti na lebo nyingine kwamba msanii anakuwa na kwake, msanii anakuwa na gari, anakuwa na maisha safi na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana tunaona Kings Music iko pale tofauti na lebo nyingine ambazo tunaziona.
Kings Music kama nilivyosema mkataba wewe hujawahi kusikia kasi tuna mkataba. Kings Music ni chuo. Ushanifahamu? Ni iko chuo ambacho utapokuwa umefaulu kwenye chuo Unaweza ukapelekwa sehemu nyingine ambayo ya darasa ambayo unaweza ukapitishwa sehemu darasa lingine ambayo mimi kwa sasa ndo nimepitishwa, ndio maana umeniona hapa. Sio, umenielewa? Na kuhusu kukaa kwenye nyumba ya Ali Kiba, suka kwenye nini, hiyo ni kawaida. Unaweza ukapewa management ikakuchagulia nyumba, lakini ujue hiyo nyumba sio yako. Nyumba ni nini? Management. Kwa hiyo hata wao pia wanakuwa wanapewa nyumba au labda unapangiwa nyumba, management ndio inakupangia. Kwa hiyo maana hata mimi leo nikaa kwenye nyumba ya Ali, maana nipo kwenye management yake pia, si ndio? Haina shida mzee. Au si hapo.
Safi. Safi. Hapo uliposema Kings Music ni chuo, ni kwamba Bwana Ali Kiba amejikusanyia watu wengi sana waandishi. Yaani kwamba wewe unajua kuandika, lakini Chidi alikuwa ana produce, au sio? Tommy anajua kuandika, anajua kuproduce. Watu wanasema Ali Kiba sasa hivi hataki tena kuandika, anachotaka ni kwamba Tuga andika, Tommy andika. Ushanifahamu?
Hapana hivyo, yani hamna kitu kama hicho, kwa sababu Ali mwenyewe ni fundi kuliko mtu yoyote. Ila kitu ambacho kipo kama kocha vile atapokuwa anawachagua wachezaji wake. Kwa ina maana Ali ana vitu vyake, ana vigezo vyake, anatizama kwa msanii. Kwa hiyo lazima kwa hata kwenye mpira ukuta mtu namba 2 atasajiliwa, namba 3 atasajiliwa, mpaka na forward pia. Sio, umenielewa? Kwa ina maana hata Ali pia anatizama, oh, huyu atakuwa ananifaa kwenye nini, kwenye timu yangu. Kwa maana unatuona tuko hivyo. Kuna mara unamkuta labda kuna producer, si kuna mtunzi mzuri, si mara mwingine huyu producer, si hivyo. Yani kuna vitu vile tofauti tofauti, maana kila mtu yupo ana cover kwenye namba yake ambayo inamhusu. Yes.
Mimi nafikiri tumepiga story sana, twende kwenye ngoma bado. By the way, ni ngoma fulani ya kuchezeka na umejiachia sana, umecheza sana mule mzee wangu. Nafikiri hii itakuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kumuona K2GA akicheza vile mule ndani. Zile dance ulijifunza pale pale ama iliku take time kidogo kuendana na wale dancers?
Mimi mara ya kwanza kabisa nishawahi kudance nikiwa zangu Ukonga. Ukonga ujue mimi napapenda sana. Siwezi kutaja sehemu nyingine bila kutaja Ukonga. Yaani neno kadhaa lazima nipataje Ukonga. Ukonga nikopo na dance pia. Na hata watu ambao waliona pale wote nishacheza nao. Sana sana tu sikio walikopo wanacheza storms zao pembeni, mimi niko sipo, niko na shoot. Baadaye ni muda ambao wa kudance sasa bidi wakanielekeza nikiwa pale pale. Sio, umenielewa eh? Bwana style inaenda hivi. Kwa mimi zile style unazoona pale nimedance pale pale, na kipindi ambapo tumejiandaa pale pale ndo akawa wananifundisha. Kwa dakika kadhaa tu nikakalili na nikaanza kucheza.
Video ni ya mtaani, tumeshoot Ukonga mzee.
Video nayo ipo Ukonga, na ndio maana hata washikaji wenyewe kwenye video ile ni watu wa Ukonga. Video yenyewe inahusu masuala ya Ukonga. Msanii mwenyewe anatokea Ukonga. Si umeelewa vizuri eh?
Anyways, umekula sana bata mwanangu Dubai, ulivyotoka Dubai ukaunga Zanzibar. Nini?
Ni nini tu?
Ndugu yangu unamwona anacheka, aliniambia kwamba sijui kampata nani huko, yani kamtoa Dubai kampeleka Zanzibar.
Nilikuwa na bro wangu Mo the Boss, nikopo naye na yeye ndo alikopo na niko naye muda mwingi sana, kwa mapenzi yake kwangu ndo alinifanya kuwa nimefika huko, na kuna ndugu zangu kule nimeenda kuwatizama family Dubai, nikaenda kutazama tena ndugu zangu wengine Oman. Kwa hiyo nilitembea kusema kweli, nilisafisha macho. Nilipotoka hapo nimerudi huku, kurudi pia nikaenda Zanzibar.
Ukaenda kumalizia pupwe kule, si ndio? Sawa, mimi nikupe time mwanangu, ngoma inapatikana wapi? Tupe kionjo kidogo ukipenda na vitu vingine kama hivyo, tumalizane kwenye Silly Classic TV.
Bwana, hii ni Silly Classic TV. Ngoma zinapatikana kwenye platform zote ambazo zipo kwenye YouTube na mitandao mingine ambayo unaweza ukaipata hiyo nyimbo. Ni bado au una search kwanza K2GA, K2GA. Ukifika hapo unanipata mzee. Vitu vyangu vyote unavikuta. Hata mambo ya Dubai, si mambo ya nini, unanikuta nimekaa zangu humo. Yes. Mimi ninachokiomba kikubwa sana kwa nawapenda sana na washukuru sana mashabiki zangu kwa kunisupport mpaka hapa nilipofikia, na wasinichoke. Kuna vitu vingi sana vinakuja. Wasichoke Kings Music, wa support pia, wanasupport K2GA. Na kikubwa ni nitawafanyia surprise kubwa sana. Ani kubwa sana inakuja. Mimi siwezi kusema kwa sasa, ila kuna surprise ambayo inakuja. Bwana, nifanye hivi kwanza.
Amini litakuwa tamasha hili, nilikwambia ndugu yangu. Silly Classic TV, Casby Charlie, tumemalizana na K2GA kutoka Kings Music. We out.